My name is Daniel David.
Jina langu ni Daniel David.
I'm a student from World Impact Bible Institute.
Mimi ni mwanafunzi katika shule hii ya World Impact Bible Institute.
I have something to share,
Ninacho kitu cha kuweza kushirikisha
which I get from the World Impact Bible Institute.
kile ambacho nimepata katika shule yetu ya WIBI.
And let me use this scripture to say it out, to give the testimony.
Hebu ngoja nitumie andiko hili kutoa ushuhuda wangu.
I want to use the book of Acts 1:8,
Nataka nitumie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
whereby the Bible says, you shall receive the power.
Mahali ambapo neno la Mungu linasema mtapokea nguvu,
And then it goes on and say, you are going to witness it.
na inaendelea kusema baadaye mtakuwa mashahidi.
So when I was in WIBI, I realized this thing.
Nilipokuwa WIBI nimegundua hili.
It's real, people have power inside them,
Ni kweli watu wana nguvu ndani yao,
but the knowledge of witnessing Jesus,
lakini namna na maarifa ya kumshirikisha Yesu Kristo, hapo ndipo kuna kuwepo na tatizo.
that is the problem. As we have been getting the preaching from our president, Peter Youngren,
Kadri ambavyo tunapokea injili ya Yesu kutoka kwa rais wetu Peter Yonggi,
he led us to Isaiah 61.
vile ametuongoza katika Isaya 61,
And the major point I took it, it's about opening the blind's eyes.
na kipengele kikuu ambacho nimepokea ni kufungua macho ya.
And let me take also from the president word.
Ngoja nichukue pia neno kutoka kwa rais wetu.
He said, we are not only going for poor people,
Sema kwamba tuwaendee tu watu maskini wa,
but we are going also for rich people who are blind.
lakini pia tunawaendea wale walio matajiri lakini ni vipofu.
A person who is blind is the person who doesn't know the word of righteousness.
Mtu ambaye ni kipofu ni yule asiyejua neno la haki.
So let me say by my personal testimony,
Ngoja niseme hili kwa ushuhuda wangu binafsi.
the knowledge I received from World Impact Bible Institute,
Maarifa niliyopokea kutoka katika shule ya WIBI kwa hakika
for sure, it's a knowledge which can open the blind eye.
ni maarifa yanayoweza kwa sababu ya kufungua macho ya vipofu.
Let me begin by saying my personal testimony. As I say,
Ngoja niseme ushuhuda wangu binafsi.
I being in WIBI, it's the moment I met with Missionary Meron Teske.
Mimi kuwa WIBI ni mara tu pale nilipokutana na missionary John Sigei.
Let me say, I myself, as I'm presenting many people who are behind us,
Niseme mimi mwenyewe kadri ninavyowakilisha watu wengi walio nyuma yangu
that for sure Meron has been blessing to Tanzania.
kwamba kweli kwa hakika ndugu yetu John amekuwa baraka kwa Tanzania.
You know, when I get to WIBI,
Najua nilipofika WIBI
I was anxious to preach the gospel.
nilikuwa na shauku na mzigo wa kuhubiri Injili.
And I get to hear a lot of time Bishop Isaiah mentioned President Peter Youngren
Mara kwa mara nilikuwa nikisikia Askofu Isaya akimzungumzia Dr. Peter Yonggi
and how he's doing his festival.
na namna anavyoendesha mikutano yake.
So when I get in the WIBI, I got desire to see how this man of God do his thing.
Kwa hiyo nilipoingia WIBI nikawa na shauku na nia ya kutaka kuona vile ambavyo mtu wa Mungu anavyofanya mambo haya.
And Holy Spirit is faithful.
Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu.
I got the opportunity by go to one of his festival in Tanga,
Nimepata fursa hii kwa kuhudhuria mojawapo ya mikutano yake kule Tanga, na nimeshuhudia kile kilitokea.
and I saw what happened. So I was very sure about the knowledge I received from the class, because I saw it happen by my eyes.
Kwa hiyo nikawa na uhakika kwamba maarifa niliyopokea darasani, kwa sababu niliona inatukia kwa macho yangu.
Hallelujah. You know, in class, we have been taught about when you speak about Jesus only,
Haleluya. Najua darasani tumefundishwa tunapozungumza kuhusu Yesu peke yake
it's when miracle happens.
ni namna pekee ambayo kwayo muujiza unatokea.
And for sure, I as a testimony,
Kwa hakika kama ushuhuda,
when I was at Tanga in Peter Youngren Festival,
nilipokuwa kule Tanga katika mkutano wa Dr. Peter Yonggi,
I saw how this man of God present only Jesus.
nilishuhudia vile ambavyo huyu mtu wa Mungu anamzungumza Yesu tu.
And as you go to the scripture Isaiah will use, in the book of Acts 1:8, you see that when you testify about Jesus, it's when
Na ukiangalia maandiko tumia katika Matendo 1:8 nagundua kwamba unaposhuhudia habari ya Yesu
My fellow young men and brothers and bishops and pastors.
Ndugu zangu, vijana wenzangu, watumishi, maaskofu na wachungaji wangu,
What I received from World Impact Bible Institute
kila ambacho nimepokea katika shule hii ya WIBI
is something so precious I will need you to see.
ni kitu cha thamani. Pia na ninyi na wale wote ambao hawajajiunga, ningependa na kutamani mpate hiki.
So please, please, please,
Kwa hiyo tafadhali, tafadhali, unakaribishwa sana sana.
you are so much welcome. Another thing I've seen from World Impact Bible Institute,
Jambo lingine la mwisho ambalo nimepokea kutoka katika shule yetu ya WIBI,
and I've learned also from our president Peter Young,
na nimesoma na kujifunza pia kwa rais wetu,
it's how grace message is represented by peace
jinsi ambavyo ujumbe huu wa neema unavyoshirikishwa kwa amani na kwa urafiki.
and friendship. That's the thing I've seen in my eyes.
Hayo ni mambo ambayo nimeshuhudia kwa macho yangu
When I get opportunity to be in Tanga,
nilipopata fursa ya kuwa kule Tanga.
I saw how this man of God invited bishops and pastors
Nimeona vile ambavyo huyu mtu wa Mungu anawalika maaskofu na wachungaji kwa urafiki, na anaweza kuhudumia na mahitaji
by friendly way, and he can even provide lunch and everything. And then he shared the word of God to those people.
na anashirikisha habari njema kwa watu hao.
That thing I've caught up,
Hilo ndilo ni jambo lingine ambalo nimeshikilia,
and by this knowledge I've received from World Impact,
na kwa maarifa ambayo nimepokea katika shule hii,
I'm just saying that I'm going out
nasema ninakwenda nje kuhubiri habari ambayo utazungumza na kwa watu wote, ujumbe kwa upendo kwa watu wote.
to preach the message which will show love to all people. The message of love to all people. Oh, I feel like preaching. Let me end up right now.
Ninasikia kuhubiri, ngoja nimalizie hapa.
I'm very grateful for WIBI Tanzania.
Ninayo furaha sana najivunia Tanzania.
And let me say, you're all welcome.
Niseme nyote,
I have a lot of I say I've received from WIBI.
nina mambo mengi ambayo kwa wiki.
So I may use this opportunity to say all things and you live maybe 10 years to come.
Amen. Mungu awabariki.
You're blessed. I love you all.
Hallelujah.
Amen.